Naam, asante sana. Karibu tena tuendelee kufahamishana mapya ambayo yameendelea kujili huko katika mitandao ya kijamii. Siku ya jana niliwafahamisha kwamba Harmonize yupo katika jiji la Mbeya, yeye pamoja na mpenzi wake huyo Poshy Queen. Sasa wameendelea kukata mitaa wawili hawa wapenda nao, Harmonize pamoja na mpenzi wake huyo mpya Poshy Queen, dada aliyebarikiwa shepu, dada mwenye uzuri wa asili, shepu figa namba 8, kweli kaumbwa na akaumbika haswa na tayari kichaa kakabidhiwa lungu. Harmonize kakabidhiwa lungu na ameendelea kutamba huko katika jiji la Mbeya. Wameendelea kukata mitaa huku akiwa anawalingishia mashabiki mpenzi wake mpya huyo Poshy Queen. Hii ni ndoto kubwa ya Harmonize kuweza kumiliki mwanamke aliyekuwa amefungasha haswa nyuma, na ndiyo tabia hulka ya Harmonize ambayo huwa anaipenda sana kuwa katika mahusiano na wanawake waliofungasha mizigo ya kwenda shule. Sasa wa safari hii funga kazi. Poshy Queen ni kiboko kweli kweli, amemchanganya Makonde na safari hii Makonde sijui atamuonga nini huyu mwanamke. Tutarajie kuweza kushangaa kwamba akampatia hata jumba la kifahari Makonde hashindwi, baada tu ya kuweza kuzama rasmi katika dimbwi zito la mapenzi na kuendelea kuwalingishia watu pamoja na maex wake akiwemo Kajala. Tunafahamu kwamba pia Kajala ni mwanamke ambaye ameumbika haswa, hata hapo kati amejaza, lakini hafikii wala hafui dafu kwa huyo mlimbwende mpenzi mpya wa Harmonize ambaye ni Poshy Queen, mwanamke sifa na kila kigezo cha mwanamke mrembo ambaye ameendelea kumchanganya Makonde wa watu. Harmonize ameendelea kudata kwelikweli, kutokuamini kwamba Harmonize anamiliki pisi ya kwenda shule kuwazidi maex wake wote, na safari hii kiukweli ameweza kuopoa chombo. Bwana, haya ni machache ambayo tumeweza kukujuza kutokea huko katika jiji la Mbeya. Tayari kuanza kwa maandalizi makubwa ambayo Harmonize anatarajia kuweza kufanya show weekend hii huko jijini Mbeya, na ameweza kutua rasmi na mpenzi wake huyo Poshy Queen kuweza kumtambulisha rasmi sasa kwa mashabiki hiyo ya show ambayo inatarajia kuweza kufanyika weekend hii huko katika jiji la Mbeya. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Hakikisha unabonyeza alama neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu. Asante sana kuendelea kuwa nami.